Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe amekutana na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi. Baada ya kulikagua gwaride, viongozi hao wawili walifanya kikao cha faragha kabla ya kueleza waliokubaliana.
My visit to Kenya is aimed at consolidating our relations by refocusing our cooperation to increase bilateral trade, investment, tourism, transport, science, technology and innovation, among other aspects such as defense and security matters.
Mazungumzo haya yanajiri siku chache baada ya kubuniwa kwa tume ya pamoja ya kudumu itakayosimamia ushirikiano baina ya mataifa haya mawili.
This MOU will go a long way in realizing this important development agenda. It seeks to promote a closer working relationship between our two countries in achieving the shared vision of women empowerment and community development.
Rais Mnangagwa ameshukuru serikali ya Kenya katika juhudi zake za kuboresha uhusiano.
I also took the opportunity to thank my brother, His Excellency President Kenyatta, the government and people of Kenya for warmly welcoming the members of the Shona community into the Kenyan family by granting them citizenship status in Kenya.
We have also continued to emphasize our strong determination to continue with our support of Zimbabwe against the illegal sanctions that have been imposed on that country and continue to cause undue problems, issues, and trouble.
Viongozi wa mataifa haya mawili wametia saini makubaliano 7, lakini la muhimu zaidi ni ombi kwa mataifa ya magharibi kuondoa masharti makali yaliyowekewa taifa hilo la Zimbabwe. Nikiripotia K24 toka ikulu Nairobi, jina langu ni David Kagina.